Shirika la Viwango lipo kwa mujibu wa sheria. Sheria namba 2 ya mwaka 2009 ndio hapo tunafanya kazi. Lakini pia kuna mabadiliko ya kisheria ambayo yalifanyika mwaka 2019. Sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019 ilihamisha majukumu yaliyokuwa yakifanywa na iliyokuwa TFDA ya vipodozi na vyakula, ikaipatia TBS ifanye haya majukumu: usalama na ubora wa vipodozi na vyakula. Na vipodozi ni mafuta kupaka, vipodozi za kawaida vile na mambo yote ya sabuni, vyote kwenye kundi la vipodozi. Kwa hiyo TBS ikaongeza jukumu la kusimamia usalama na ubora wa vipodozi na vyakula. Haimaanishi kwamba tulikuwa tufanye hapo mwanzo. Kama kawaida TBS ilikuwa inafanya kazi zote hizo za kupima na kuhakiki ubora wa hizo bidhaa, pamoja na bidhaa nyingine, iwe ni vifaa vya ujenzi, sijui mabati na mambo mengine yote, magari yote TBS inafanya. Na ina maabara za kutosha kufanya kazi hizo ambazo ziko makao makuu Dar es Salaam. Na wakati huo serikali imeangalia umuhimu wa kuwa na maabara katika ofisi za kanda, na kanda ya Mbeya ni moja kati ya kanda ambayo itakuwa na maabara za kupima bidhaa za namna ili kuharakisha majibu ya wateja wetu. Lakini mimi nieleze mchakato mzima kupata alama ya ubora kwa wateja wanaozalisha bidhaa za aina mbalimbali, iwe ni vyakula, iwe ni vipodozi, iwe ni bidhaa nyingine ya aina yoyote ile ambayo inatumika na mwanadamu. Cha kwanza kabisa, unatuma maombi kwa njia ya mfumo. Unatuma maombi yako kwa njia ya mfumo, unajitambulisha, mimi ni fulani, nakaa sehemu fulani, nazalisha bidhaa fulani au nasindika chakula fulani. Unakielezea kwa upana wake ile bidhaa ili tujue jinsi ya kuweza kusaidia na kuifanyia tathmini ya ubora ili kusema kama ni bora au ina mapungufu. Lakini kama mfumo hauko familia nao wewe mteja, TBS ofisi iko wazi hapa, tunakusaidia jinsi ya kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweka viambatanishi vyote ambavyo ni vya msingi vya muhimu kuweza kutumika kwenye maombi yako unayofanya. Moja kati ya viambatanishi ni kwa mfano TIN, ni muhimu sana ukawa nayo. Leseni ya biashara ni muhimu sana ukawa nayo. Kwa ukiwa na viambatanishi kama hivi, itakuwa ni vitu vya msingi vya kusaidia wewe kwenye mfumo kukaa na ushahidi wa maombi yako wewe kama wewe. Na pia kuna leseni za BRELA kama unazo ambazo zinaonyesha kwamba hili jina la kampuni au la biashara ni lako wewe. Hilo ni jambo la msingi sana. Kuna magomvi mengi sana yanatokea kwa mtu anapoanza biashara, anakuwa na jina la kampuni au jina la biashara yake. Biashara inapokuwa vizuri watu wakaifahamu, utamkuta mtu hajasajili hilo jina BRELA. Alafu anakuja mjanja mwingine katikati hapa, akagundua hujasajili, atasajili ya jina lile, analimiliki, alafu anakushtaki kama unatumia jina lake. Kwa hiyo utajikuta unapoteza, itabidi ubuni jina lingine. Kwa hiyo ni dokumenti za msingi sana kuwa nazo ili uweze kulinda biashara yako. Kwa hiyo ukisaidiwa kufanya maombi hayo, endapo utashindwa kufanya maombi, sisi tutapokea maombi, na kama kutokana na mapungufu katika maombi tutakuelekeza uyarekebishe, ili then mwisho wa siku tukubaliane TBS na wewe unayezalisha bidhaa hiyo, ili mkaguzi aje akague eneo lako na bidhaa yako na mfumo unaotumia, ili tupate bidhaa ambayo itapelekwa maabara sasa kwa ajili ya kuipima na kucheki ubora wake uko sawa au uko tofauti. Katika eneo hili tunachosisitiza mteja, ni jambo la msingi sana kuwa na kitu kinaitwa kiwango. Kiwango ni kijitabu ambacho kimeelezea mchakato mzima wa bidhaa. Kwa mfano, unga una kiwango chake. Kila bidhaa ina kiwango chake. Unga na kiwango chake, sabuni na kiwango chake, sijui mafuta ya kupikia na kiwango chake, sijui maziwa ya mtindi na kiwango chake, maziwa fresh na kiwango chake. Kwa kiwango ni kijitabu au ni nyaraka ya kisheria ambayo inaelezea kwamba bidhaa hii inatakiwa ifanane vipi, ni vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa viwe kwenye bidhaa hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo utashauriwa kuwa na kiwango ili unapozalisha ikusaidie kujua bidhaa yangu ifanane vipi. Kwa uwezo kutumia kiwango cha maziwa kwenye kuzalisha unga, hapana. Kila bidhaa ina kiwango chake, gari lina kiwango chake, laptop ina kiwango chake.
Kwa hiyo ukishafanya yale maombi yale, sisi TBS tutakapopokea, tutakapokujibu, tutakuacha uwe huru wewe kutuambia ni lini una nafasi ya sisi kuja kukagua. Lakini katika kipengele hiki kuna njia mbili. Kuna wajasiriamali wadogo na wakati, na kuna wajasiriamali wakubwa. Kama wewe ni mjasiriamali mdogo au wakati, mdogo au wakati, unataka huduma ya TBS, kama mtaji wako bado ni mdogo, unaona kama hutaweza kumudu gharama za TBS za awali, utashauriwa kwenda SIDO. SIDO mkoa. Kila mkoa una ofisi za SIDO. Kwa sababu TBS tuna fursa ya kusaidia wajasiriamali wadogo ili angalau wakue na wao waje wazalishaji wakubwa. Huu ni mkakati maalum wa kuweza kusaidia wajasiriamali wadogo. Kwa utakapoenda SIDO, SIDO tuna makubaliano ya kushirikiana pamoja kufanya kazi hii ya kusaidia wajasiriamali wanaozalisha bidhaa za aina mbalimbali kutokana na mtaji wao. Wao wana taratibu zao kule, watapokea maombi yako, watakusajili, lakini pia wataenda kutembelea eneo unazalisha bidhaa zako. Utakapotembelewa, kuna vitu vya msingi ambavyo utaviangalia kule, watakuelekeza kama kuna mapungufu, na utakapokuwa umekidhi yale matakwa kwa mujibu wa taratibu za SIDO, wao watakupatia vitu viwili: barua yako ya utambulisho kutoka SIDO kutambulisha sisi TBS kwamba TBS jamani, huu ni mjasiriamali mdogo yuko sehemu fulani anazalisha bidhaa hii na hii na hii, tunaomba msaidie kupata alama ya ubora kwa bidhaa zake. Na pia watakupatia fomu ya tathmini. Hiyo fomu ina maelezo mbalimbali, anwani zako na uzalishaji wako unaofanya na mtaji wako, kila kitu pale. Kwa hiyo itatupatia taarifa sisi kwamba ni mjasiriamali ambaye anahitaji msaada kwetu sisi tuweze kumsaidia. Ukipata dokumenti hizo mbili, ukija TBS tukizipokea, tutazitathmini na then tutakujibu katika yale majibu yetu kwamba lini uko tayari wewe tuje kukusaidia, tuje kukukagua. Kwa hiyo tutakapozipokea dokumenti hizo, maana wewe ni mjasiriamali mdogo au wakati. Masuala ya mtaji wao watu wa SIDO wana utaratibu wao, wataweza kukuangalia ni grupu gani ambalo wewe unahusika. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali mdogo au wakati, ukipita njia hiyo ya SIDO, utakapofika TBS na tukaona wewe kweli hili grupu linakufaa, unafaa kusaidiwa kwa sababu ya mtaji wako, ile hela ya TBS ambayo ilitengwa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo ndio itakayoshughulikia kulipa gharama zote za huyu mjasiriamali kwa muda wa miaka 3. Kwa miaka 3 yote wewe kwa kuzalishaji kwako wa bidhaa hiyo hutalipa hela yoyote, isipokuwa utashauriwa kununua tu kiwango ambacho ni shilingi 10,000, 20,000, 30,000, inategemea na aina ya bidhaa. Kwa miaka yote 3 TBS itakukagua, itapita eneo lako, itakushauri kama kuna shida hata wakati wowote, inakufuatilia, inakupa leseni, hulipi chochote. Hata huko wapi, sijui wapi huko Kenya, sijui Chunya huko kote, sisi tutakufuata kwa gharama za TBS za serikali ili kukuhudumia, kwa sababu hela imetengwa kwa ajili yako. Kwa hiyo mnakaribishwa. Lakini kama mtaji wako ni mkubwa, wewe ni mzalishaji mkubwa, utapita hii njia ya kutokwenda SIDO, uta-apply moja kwa moja, gharama zote za TBS utalipia na huduma itaendelea kama kawaida. Katika mchakato wote huu, anayechukua sampuli ya mteja ili iende kupimwa sio mteja, ni mkaguzi wa TBS, kwa sababu yeye ni shahidi wa serikali kupitia TBS kwamba huyu mzalishaji nimemuona anazalisha 1 2 3, na ndiye atakayetoa ripoti kwa mazingira ya mzalishaji yako vizuri, anazalisha bidhaa hii, huyu mteja ana nyaraka hizi, nimethibitisha mwenyewe, na kuna sehemu utasaini wewe kukubali hayo maelezo, kwa sababu utakuwa naye wakati wa ukaguzi. Kwa hiyo anayechukua sampuli ya kwenda kupima maabara ni mkaguzi wa TBS, sio mteja analeta sampuli, hapana. Mkaguzi wa TBS akichukua sampuli ile, maana yake ameona mchakato mzima, na sampuli ikienda kupima maabara inapimwa ndani ya siku 14 za kazi. Kama kila kitu kiko sawa, mashine ziko sawa, vifaa viko sawa, ni ndani ya siku 14 za kazi sampuli yako itapimwa na majibu yakitoka vizuri, basi mchakato wa kupata leseni utaendelea. Kila kitu kilichokaguliwa kitajazwa kwenye mfumo, taarifa zako zitajazwa kwenye mfumo. Wewe mwenyewe huko uliko utaona taarifa zote kwenye mfumo zote. Ukishindwa bado tupo kusaidia, na leseni yako, kibali chako utakipata kwenye mfumo. Hujui ukitoa, tutakufuata, tutakuelekeza, utakiprinti, unakitundia kwenye kiwanda chako, umeshapata alama ya ubora TBS.
Wewe cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya ni kufuata yale maelekezo na miongozo yote, kwamba ili bidhaa itoke vizuri ufuate mfumo huu mpaka bidhaa itatoka nzuri yenye viwango mwisho wa siku. Usikiuke hata kidogo. Usikiuke hata kidogo ule utaratibu ambao umeelekezwa, ule mfumo ambao umeelekezwa. Hiyo itakusaidia wewe bidhaa yako uimaintain na kutoa bidhaa ambayo ni bora. Hiyo ndio njia ambayo inatakiwa kupata alama ya ubora kwa ufupi. Kwa hiyo anayechukua sampuli ni mkaguzi wa TBS, sio mteja. Na mteja tunamshauri asikilize maelekezo ya TBS na si mtu mwingine yoyote, kwa sababu kuna wakati mwingine mzalishaji mwenzio ambaye mnazalisha bidhaa inayofanana wakati mwingine anaweza kudanganya ili usifike kule kuzuri kwenye alama ya ubora. Baada ya kufanya mchakato wote wa kupata alama ya ubora na mteja akapata leseni, atapewa mkataba mteja wa ufuatiliaji wa ubora wa bidhaa yake anayoendelea kuizalisha siku hadi siku. Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunapita kwenye kiwanda cha mteja husika bila kumtaarifu kwamba tunakuja lini, ili tuone jinsi gani anaenenda na uzalishaji bora wa bidhaa yake. Kwa hiyo tutakapoenda kiwandani kwake, tutakagua ule mfumo na bidhaa zake na wale wazalishaji wote kama ifuata taratibu. Kwa mfano kwenye kiwanda cha chakula lazima afya iwe inapima kila baada ya miezi 3, kwa mfano miezi 6, lazima afya ya mtengenezaji wa bidhaa ya chakula ijulikane. Kama kuna shida, haruhusiwi kufanya uzalishaji kwenye bidhaa ya chakula kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuchafua bidhaa hiyo ya chakula na maambukizi yakaenea. Kwa hiyo tunalifuatilia sana tukishirikiana na maafisa afya ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kwa kila baada ya miezi 6 tunapita kwenye kiwanda cha mteja, tunakagua, tunachukua sampuli inakwenda maabara kwenda kuangalia kama ile sample bado ana maintain, bado ni bora, bado iko salama, ili leseni yetu iende kufanya kazi. Na leseni ina expire kila baada ya mwaka mmoja. Kwa kila baada ya mwaka mmoja tunaihuisha leseni hiyo baada ya mchakato mzima wa kupima sampuli ambazo ni mwendelezo baada ya ukaguzi ule wa awali. Kwa hiyo tukichukua zile sampuli kwa mteja, then tunaingia sokoni pia. Mteja hatuna mahusiano hapo. Sisi tunafuatilia. Lakini kuna mkataba tumeshaambiwa kwamba tutafuatilia. Kwa hiyo tunachukua sampuli kwa mteja, lakini pia tunaingia sokoni kuitafuta sampuli huko anakouza. Tunachukua pia kwa gharama za TBS, tunaenda kupima maabara. Kama sample iko vizuri, tunampa pongezi mteja na tunamsisitizia aendelee kufanya vile tulivyokubaliana. Kama sample itakuwa na matatizo, tunamfuata mteja na kutathmini wapi anakosea. Tutamuomba atathmini katika mfumo wake kuna sehemu pengine amekiuka, ili arekebishe, then azalishe sampuli ambayo ni sahihi zaidi. Hii inatusaidia sisi na mteja kuzalisha bidhaa ambayo iko vizuri, iko bora, ina kiwango kwa wakati wote wa uzalishaji wake. Endapo mteja atashindwa kabisa kurekebisha wakati wa uzalishaji, bidhaa yake kama itakuwa inaonekana ni mbovu, atasimamishwa, aache uzalishaji mpaka atakapobaini tatizo liko wapi katika kiwanda chake, ili then mwisho wa siku tutathmini bidhaa itakayotoka nzuri, then tumruhusu aendelee na uzalishaji. Kwa hiyo kuzalisha bidhaa ambayo sio salama hairuhusiwi kabisa kwa mujibu wa sheria, lakini kuzalisha bidhaa ambayo ina kiwango, ambayo ni bora, ambayo ni salama, hiyo ndio inayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mteja huyu atakapopata leseni ya ubora, sio kwamba tutamwacha sasa, tutakuwa tunamfuatilia kama tulivyoelezea hapo awali, na tutakuwa tunamwelekeza kama atakuwa na kiuka taratibu. Inawezekana yeye ni msimamizi, ndio mwenye kiwanda, wale watendaji wake pengine hawafuati vile ambavyo wameelekezwa. Kwa hiyo tutamsaidia mteja huyu ili bidhaa zake asiharibu jina lake sokoni huko, bidhaa zake ziwe salama na bora wakati wote, na uchumi wake mwisho wa siku upande. Ndio lengo kuu hilo, bidhaa ziwe salama, watumiaji wafaidike, anayezalisha pia akue kiuchumi, malengo yake yatimie, malengo ya taifa yatimie, na wote tuneemeke pamoja. Ukiwa wazi, funguka, utapata huduma nzuri sana ya TBS. Usikize maneno mengine na pembeni huko. Fuata ofisi za TBS, watakupa taarifa nzuri sana.
Kwa hapa.
Taarifa ya jikoni ni TBS. Na kwa hapa Mbeya, ofisi za kanda TBS zipo kwenye jengo la NHIF. Ghorofa refu kuliko maghorofa yote Mbeya ni jengo la NHIF.
Ghorofa ya 7. Mnakaribishwa sana. Wakati wote tunafanya kazi, tuko pamoja. Na ukitaka tukufuate huko uliko, sisi tunakufuata. Hata hiyo ni wapi tunakufuata. Hii ni serikali ya umma, ipo kwa ajili ya umma, ipo kwa ajili ya kutekeleza malengo ya umma, ili watu wote tuitumie vizuri, tusiogope hata kidogo.